Swala la mawinga, wewe umewahi kujua mawinga na machinga tofauti yake ni kitu gani? Labda Cox unaweza kutuambia.
Machinga.
Machinga na mawinga na winga.
Na winga. Ah.
Machinga ni mtu ambaye ana biashara yake, sijui nikwambieje, ni biashara ambayo machinga anaweza kawa au Kariakoo kwa machinga wale wana meza na wanazilipia zile meza na wana vitambulisho.
Aha.
Winga hana meza. Winga hana ofisi.
Yaani winga
Winga
Yaani winga is just legs, eh?
yuko pale.
ni mtu ambaye yani ofisi yake ni simu. Wanaleta jinsi Sinza anakuja.
Ah.
Huyo.
Au unajua Kariakoo anakupokea, anakukalisha sehemu, mnafanya biashara.
Okay.
Ndio tofauti wao. Yaani winga ni mtu ambaye kwanza anaweza hata Kariakoo si hata wiki. Ila machinga lazima kila siku ya Mungu asubuhi analipia, wana vitambulisho kabisa.
Na mezake analipia pale. Kwa wale ambao walikuwa hawajui basi now they know winga tofauti na machinga.
Kwa machinga wanafahamika kabisa, wanafahamika na serikali. Winga hafahamiki. Ndio ameweza kufahamika sasa hivi, watu wanamuhitaji.
Maana kumkamata ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Unamkamataje mtu usiyejua anakaa wapi?
Anakaa
Yaani ndo hapo ndo
Ni
wapi?
patamu.
ngumu.
Kwanza kuna mawinga hapo Kariakoo kama nilivyowaambia, hao hata mitandao hawajui. Hata mawiga yani wenyewe ni mawinga tu. Anafika Kariakoo pale anapiga winga yake anaondoka.
Ndio maana yuko na confidence.
Utamkamata wapi huyo?
Lakini kweli, lakini kama tukimleta TRA hapa tukaongea naye
Tutalifikisha. Tutamuita, alitakiwa kuja leo.
swali lako zuri, alitakiwa kuja forward pamoja.
Tungewabambanisha hapa. Titi, mimi ningekuwa tu nimeshika hiki hapa. Nazuia.
Nadhani ile kauli ile dada iliyochanganya TRA ile.
Stop. Sana.
Iliyochanganya TRA.
Wewe ungeona kumuuliza kitu gani labda TRA kama tukiwa naye unaweza kumfikishia ujumbe?
Sana. Tukufikishie ujumbe kwa TRA kwa chochote, mikopo ehe.
Kwamba wewe waambie vijana wamesema wacheni kwanza wajipange. Mambo ya kodi niko mbeleni hadi wakaa kwenye mstari, bado hawajakaa kwenye mstari.
Wajipange. Okay.
Sababu mtu mwingine anaweza kana post kama mimi hivi, kunifuata kwa mimi na mimi na post siuzi, najifurahisha.
Wajipate.
Na unajifurahisha tu.
Ona shahidi mimi napata hela. Mimi na post tu, napenda kupost viatu.
Cox bwana.
Sifanye biashara.
Unajua karibu eti karibu mimi saa nyingine anaposti tu, yani anaposti tu bali ndugu afurahi kitu kimeenda, page inang'aa yani.
Haya mimi na post nguo nakwambia mimi napenda nguo.
Kuna msichana anaitwa Vicky yuko hivyo hivyo.
Kwamba
Yaani kuposti anaposti mradi tu page ing'ae. Huyo ni maridadi maua.
hata mimi namjua mtu mmoja dogo mmoja hivi, anachapa picha kwangu anapost, hata fanya biashara, yeye anachota viatu, anapenda sana viatu. Kwa hiyo anapost tu viatu pale, watu wakamuuliza Beno, ananicheka mtu anataka hichi kiatu. Yaani anapenda Sababu huyu mkamate akupe kodi hiyo atapata Kote ya hiyo waangalie hicho kitu.
Ah. Oh, kweli jamani. I say asante sana Cox dawa yao.
Mimi
Yaani tumefurahi sana.
Tumefurahi kuwa na wewe leo hapa.
Na pia labda unaweza kumwambia Mbantu neno lako la mwisho and how to get you.
nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Wanakupata wapi?
Naombeni siku nyingine tena mkiwa na muda mnikaribishe, nitakuja.
Na mwezi wa 10 umesema kuna jambo lako, right?
Limeisha hilo.
Na jambo kubwa sana mwezi wa 10.
I'm interested.
Tupo kwenye mipango.
Okay.
Kwa nitawaalika.
Hapa ni nyumbani.
Umeona eh?
Wabantu ni Wabantu tu. Sisi kupiga story ni kawaida.
Na sisi tunawinga na wewe.
Watakupata wapi mitandao kwa wale ambao wanakutazama, kwingine mawasiliano kama unawapa kupigia mpaka uchanganyikiwe.
Kwengine.
Mimi naitwa Cox Dawa Yao, Instagram Cox Dawa Yao.
Haya.
Situmii mtandao mwingine kwa sasa hivi. Niko Instagram tu.
Instagram tu.
Cox asipo.
TikTok haupo?
Kwa wale ambao wanaona, unajua comment zile zina pop up, piu, Cox dawa yao, Cox dawa.
Huyu ndio Cox anayekomentigi.
Ndo Cox dawa yao jamani.
Saa nyingine akiona hana anafanya Okay.
Hiyo na comment kwenye post za siasa.
Hivi unaga kusema kuhusiana na unakubali tu.
Kwenye siasa? Wewe naguna tu.
Ni entertainment tu. Yaani kwa siasa unafanya.
Unasikia tu.
Sinaga neno lolote kwenye siasa.
Okay.
The Bantu, the Bantu.